Kwa majina naitwa Abdul Kasim, ni kaimu meneja wa wakala wa vipimo mkoa wa Kagera. Kila inapofika tarehe 20 Mei ya kila mwaka, wakala wa vipimo Tanzania tunajumuika pamoja na wakala wa vipimo pamoja na wadau wote wa vipimo duniani katika kuadhimisha siku ya vipimo duniani. Kila tunapoadhimisha siku ya vipimo duniani kunakuwa na kauli mbiu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni vipimo katika kuwezesha mfumo wa usambazaji wa chakula duniani. Mfumo wa usambazaji wa chakula unaanzia shambani kule kwenye uzalishaji mpaka mwisho kwenye usambazaji na katika matumizi ya kawaida. Leo hii kwa upande wetu wakala wa vipimo mkoa wa Kagera tumewatembelea wadau wetu. Ili zoezi ambalo tumeshiriki, tumetembelea wadau kuona je, wanawahudumiaje wananchi, kwamba wananchi wanapata haki katika wanaponunua bidhaa kutoka katika biashara hizi. Sasa katika zoezi letu leo tumebaini kwa kiasi kikubwa, na hiyo tunawapongeza wafanyabiashara tuliowatembelea kwamba kiasi kubwa wanafuata matakwa ya sheria ya vipimo sura namba 340 na mapitio yake ya mwaka 2002 kwa kuhakikisha wanahudumia wananchi kwa usahihi na kwa kufuata sheria. Wenyewe mmeona kwamba hata wale wanaofungasha bidhaa tumepitia katika bidhaa, tumeona upande wa wanaofungasha unga uko sahihi. Tumeangalia kwa upande wa mchele bidhaa kwenye maduka ya jumla yako sahihi. Tumeangalia sukari inayofungashwa ipo sahihi. Kwa kweli hapo tunawapongeza wafanyabiashara kwa kuweza kufuata sheria ya vipimo kwa kutumia vipimo vilivyokuwa sahihi na kuwahudumia wananchi kwa usahihi.
Okay, na pengine nini ambacho nawaelekeza si tu wa vyakula kulingana na kauli mbiu, hata na wale wengine wauza gesi na wengineo, katika kuhakikisha kwamba vipimo vyao vinakuwa sahihi na ili kutoa wasiwasi ambao wanaweza kuonyesha kwa wananchi, lakini pia ni kipi ambacho nawaambia wananchi pale ambapo pengine wanabaini uwepo wa shida katika vipimo?
Nikianza na wananchi tunaomba washiriki katika upimaji. Wanapofika katika biashara ambapo wanaenda kuhudumiwa, basi na wao wawepo washiriki hilo zoezi la upimaji, kwamba si tu kwamba wamefika eneo hilo wanahudumiwa bidhaa, kwa mfano wanapimiwa bidhaa, wanapimiwa nyama pale, basi wao wanamwachia kila kitu yule muuzaji aendelee na hilo zoezi. Lazima na wao washiriki ili waone kwamba wanapimiwa kwa usahihi. Je, na kipimo chenyewe kipo kwa usahihi? Pale ambapo watakuwa na shaka yoyote ile, kwa sababu wao si rahisi kugundua kwamba hiki kipimo hakiko sawa, ila wao wanaweza kaingia shaka wakaona kwamba hapana, hiki kipimo huenda hakiko sahihi, basi watupatie taarifa. Wakitupatia taarifa sisi tutaifanyia kazi kwa haraka sana. Ila sasa kwa upande wa wafanyabiashara tunaomba wajitahidi na waendelee kuwa waaminifu na kutenda haki katika biashara. Kwa hiyo hilo litawezekana tu kwa kutumia vipimo vilivyokuwa sahihi na vilivyohakikiwa na wakala wa
Naitwa Judith Julius, nipo nafanya kazi kwenye kiwanda cha George and Judith Food Processing and Supply. Katika kiwanda hiki tunazalisha unga wa dona na sembe. Kwa hiyo sisi tumekuwa waaminifu katika zoezi la kupima, kuzingatia sana vipimo, hasa tukiwa ni kwa ajili ya kumpatia haki kwa mteja anayechukua unga wetu, kwa maana yeye anapotoa hela ni vema na ukawa mwaminifu kumpimia kitu ambacho kinastahili kutokana na hela yake aliyoitoa. Na pia kwa upande wa kuzingatia uhakiki wa mzani, sisi tumeiona ni nzuri kwa sababu hiyo inatuweka kuwa wawazi na waaminifu katika upimaji wa bidhaa tunayowahudumia wateja. Pia na mteja anapoenda kufanya biashara kutoka kwenye bidhaa zetu, ni kwamba anapata kitu ambacho ni uhakika wa kila alichokinunua. Kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo, sisi kwetu tunaona sio changamoto, bali ni kitu ambacho ni sahihi na uaminifu ni mzuri zaidi, kwa maana mtu anaponunua kitu uwe mwaminifu kwa kile unachomuuzia kwamba kina uhakika wake.
Kuna faida gani kwenu kumuuzia mtu vipimo vilivyo sahihi? Nini faida ya mfanyabiashara hasa kama nyie mnauza jumla hapa kwenu kumuuzia vipimo vilivyo sahihi, na ni wito gani unautoa kwa wafanyabiashara wenzako katika kuzingatia vipimo?
Kwetu sisi faida ni kwamba hasa yule mteja wa jumla anapoenda kuuza, ina maana kwa upande wa rejareja, Yeye anapata faida ya kwamba kama ni kilo 25, hakika anapata kilo 25. Kwa hiyo hii inakuwa imeshajenga uaminifu kwamba sisi tunauza vitu vilivyokamilika. Pia inakuwa ni kivutio kwa mteja, kwa maana anapokuwa na dukuduku kwamba huenda hazijakamilika, tunapomwekea kwenye mzani akakuta imezidi ile point ambayo inawakilisha mfuko, inakuwa kwake ni kivutio, anajua hatapata loss anapoenda kuuza kwa njia ya rejareja. Kwa upande sisi wa kiofisi ni kwamba inatuwekea mazingira ya kuwa waaminifu. Hata unapokuwa unauza unakuwa una wasiwasi, una uhakika wa kile unachouza kwamba kweli hujamuibia mteja.
Wito wako kwa wafanyabiashara wenzako kama hivyo katika kuhakiki vipimo?
Kwa wafanyabiashara wenzangu ni kwamba nawasisitiza na wenyewe wao waaminifu, kwa sababu yule mteja anapoleta hela yake anakuwa amehangaika kuitafuta, na yeye anapompa kitu ambacho ni chini ya viwango, ina maana ni chini ya kipimo kile anachopaswa kumpa, inamuonesha kwamba yeye sio mwaminifu katika biashara yake. Kwa hiyo nawasisitiza wafanyabiashara wenzangu tuwe waaminifu katika kupima bidhaa tunayomuuzia mteja.
Mimi kwa jina naitwa Sadati Ahmad Kibombo.
Ndiyo.
Kwa zoezi hili ni sahihi kabisa, kwa sababu hata ukiwa unahudumia wateja, mteja akienda akakuta mzani unafika, hata kesho yake anarudi kufanya nini? Kununua mboga. Kwa hiyo kwa zoezi hili mimi naona liwe endelevu kwa kila mmoja na ambao tunapima kwenye mizani kama hii, kwa sababu hata mteja akienda akakuta bidhaa yake inafika, na kesho yake anarudi kununua kitu. Na watu, kwa sababu wapo wengine ambao wanafanya ujanja ujanja wa kuweka pengine mawe hayafiki, wengine nini, lakini mkiwa mnapitia pitia watu angalau wanakuwa na nani.
Pengine ukujua kama mzani wako kabla hapo, ukujua kama mzani wako una hitilafu.
Hapana, kwa sababu hata tunapopeleka, kwa sababu tukipeleka kukagua wanatoka wameturekebishia kabisa. Kwa sababu mimi sio mtaalamu wa kusema kwamba mimi najua mambo ya mizani haya lakini tukipeleka kupima kule wanaturekebishia, kwa hiyo tunarudi.